Tawapeni mfano mmoja wa dua moja mashuhuri sana, inaitwa salatu nariya. Nani anajua salatu nariya? Hamwijui? Ni bahati mbaya mjasomeshwa madrasa hiyo dua. Salatu nariya tumesomeshwa sisi, twaambiwa hii dua unaweza kuuhamisha mlima. Hii dua unaweza kuhamisha mlima. Ndio dua kubwa katika miongoni mwa dua zinatumika kuwahamisha watu kwenye miji kwa kuchanganya na vitu vingine, sio yenyewe kavukavu tu, ina vitu vingine vya kuongezewa. Allahumma salli salatan kamila, msikiaje inasoma msikitini? Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin ma'lumin lak. Amsikiaje hiyo dua? Watu amin amin. Alafu unamuomba mtume moja kwa moja, yani dua unamuomba mtume moja kwa moja. Sio unamuomba Allah, umuombe Allah dua. Allahumma salli salatan kamila, ewe Allah msalie mtume sala iliyokamilika, wasallim salaman tama, na umsalimu mtume salamu iliyotimia. Sala na salamu ala sayyidina Muhammad, ziwe juu ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi, mtume ambaye, si alladhi ni ismu mausula na si ya mudhakari. Mnafikiria mudhakari atakuwa nani hapa? Si rasul. Ha? Alladhi, mtume ambaye. Ibara inatuonyesha kwamba huyu hapa tunayemwambia ni nani sasa? Mtume, mtume ambaye tanhallu bihi, tanhallu bihi, vinafunguka kwake yeye, aluqad, vifundo vilivyofungwa na wachawi vinafunguka. Mtume anaweza kufungua vifundo vya wachawi? Sasa hapa tumkusudii mtume, tumkusudia Allah. Kwa dhamiri gani anakwenda Allah sasa? Maana Allah hayupo hapa. Na siku zote tumesoma katika lugha ya Kiarabu kanuni iko wazi. Ad-dhamiru yaudu ila ma huwa aqrab minhu. Dhamiri inarudi hapa karibu. Na nani wa kurejeshiwa dhamiri ya huwa hapa? Muhammad. Kwa sababu kama ingekuwa dhamiri hii inarudi kwa salatu, kwa sala ya Allah kwa mtume, ingekuwa tanhallu biha na sio tanhallu bihi, kwa sababu salatu ni muannath. Mmenielewa vizuri? Na hii dua inasomwa kila siku na watu hawajui kama wanasoma dua ya shirki.